Ripoti za Chivihi Media leo Februari 24, 2026 linaangazia shirika la udhibiti ubora wa viwango vya bidhaa nchini TBS kanda ya kusini, ambayo ina jumla ya mikoa mitatu ambayo ni Mtwara, Ruvuma pamoja na Lindi, ambapo meneja wa shirika hilo katika kanda ya kusini ameeleza majukumu yao ikiwemo ni kusimamia viwanda ambavyo vinasindika bidhaa na kuhakikisha bidhaa hizo zinakuwa katika ubora kwa mlaji.
Kwa jina naitwa Abel Clement Mwakasonda, ni meneja wa TBS kanda ya kusini. Kanda hii ina mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na mkoa wa Ruvuma. Majukumu yetu TBS katika kanda hii ni kusimamia viwanda vinavyosindika bidhaa mbalimbali katika kanda hii ili ziweze kufanya kazi ya usindikaji mzuri wa bidhaa hizo za kwao ili waweze kuziuza kwa faida na walaji wote waweze kupata bidhaa ambayo ina ubora na usalama wakati wa matumizi yao, iwe ni bidhaa ya chakula, iwe ni bidhaa za ujenzi na vinginevyo. Lakini pia tunatoa elimu kwa wasindikaji na wafanyabiashara wengine wote ambao wanafanya biashara mbalimbali zikiwemo za vyakula na vipodozi. Pia tunafanya ukaguzi katika maeneo yote yanayoshiriki kwenye biashara ya vipodozi na vyakula katika kanda hii. Wafanyabiashara wote wanaofanya biashara hizi waweze kuuza bidhaa ambazo zina ubora na usalama kwa walaji, na wao pia waweze kupata faida. Lakini pia tunatoa elimu kwa hawa wafanyabiashara maeneo yote yanayohifadhi vyakula, wanaosafirisha vyakula na vipodozi, zile bidhaa zote zinazosafirishwa ziwe katika hali ya usalama na ubora, na vifaa wanavyotumia kusafirisha bidhaa hizi tunawashauri kwamba ziwe na ubora mzuri zaidi. Lakini pia katika kaguzi zetu hizi tunasimamia mipaka mbalimbali. Tuna Mbamba Bay kule upande wa mkoa wa Ruvuma, tuna mpaka wa Mtambaswara hapa mkoa wa Mtwara, kuna mpaka wa Kirambo hapa ni boda ya Kirambo ambayo kuna bidhaa zinapita pale. Kwa hiyo tunasimamia bidhaa zote ambazo zinatoka nje ya nchi, majirani zetu huko kuna bidhaa wanazalisha, lakini zinapoingia hapa Tanzania tunazihakiki ili ziwe na ubora, Watanzania waweze kupata bidhaa ambazo ni bora zaidi. Pia tunatoa elimu kwa walaji mbalimbali maeneo yote ambayo tunapita kwenye kaguzi zetu, waweze kuwa na elimu ya kuweza kutambua bidhaa ambazo zina ubora, ambazo hazijaisha muda wa matumizi. Na katika kaguzi zetu hizi tunapopita katika maeneo yote ya biashara, tunapobaini kwamba kuna bidhaa hafifu, bidhaa ambazo zimeisha muda wa matumizi, tunaziondoa sokoni na kuziteketeza. Nadhani kuna taarifa ambazo mnazipata, bidhaa hizi kwa kweli hazifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo tuna jukumu la kuziteketeza katika maeneo ya mikoa ambayo tunafanya kaguzi zetu. Lakini pia TBS katika maeneo haya kanda kusini tuna mafanikio makubwa sana, kwa sababu tumeweza kufungua ofisi ndogo ambayo iko pale Songea. Lengo kuu ni kusogeza huduma kwa wananchi wetu waweze kupata huduma za TBS za kuhakiki bidhaa zao, za kupata elimu na pia kupata mafunzo mengine mbalimbali. Na hata kama hawa wananchi wana maswali mbalimbali au wana hofu na bidhaa ambayo pengine umenunua dukani lakini unaona kama vile ina ubora ambao ni duni, basi TBS ipo kwa ajili ya wananchi hawa kuwaelimisha na kuwasaidia. Na pia tukipata taarifa za bidhaa ambazo hazifai, zina ubora hafifu, basi ni jukumu la TBS kuzipata taarifa hizo na kuweza kuzifuata bidhaa hizo na kuziondoa sokoni. Pia katika kaguzi zetu kuna vibali ambavyo tunavitoa kwenye maeneo ya biashara ya vipodozi na vyakula. Hivi vibali ni muhimu sana wananchi, vina faida kwao, vinakuza bidhaa yao na vinatoa fursa ya uaminifu kwa walaji na biashara inakwenda vizuri katika maeneo yao ya biashara. Kwa hiyo tunawaasa wananchi waweze kufanya yale ambayo TBS inawaelekeza, waweze kutekeleza majukumu yao kwa kutoa taarifa, pengine kama kuna bidhaa hafifu basi TBS kupata taarifa hizo na kuweza kufuatilia ili mwisho wa siku yule mzalishaji aweze kupata elimu na kuzalisha bidhaa ambayo ni bora na wananchi waweze kupata bidhaa ambayo ni bora, basi hata pesa yao itumike iwe inafanana na kile kitu ambacho amekinunua. Kwa hiyo tunaomba sana uaminifu kwa wafanyabiashara wote wa kanda ya kusini na maeneo mengine ya Tanzania, wafanye biashara kwa uaminifu, wafuate maelekezo yote ya TBS, waweze kufanya biashara ambazo zinatija, wao wapate faida, basi na mlaji apate faida. Kwa mlaji ana jukumu kubwa sana la kuweza kutambua bidhaa ambayo ni nzuri. Unapokwenda dukani au maeneo mengine yote ambayo kununua bidhaa, basi jiridhishe na ubora wa bidhaa ile kwa kusoma zile taarifa za kwenye bidhaa unaonunua. Kwa mfano unanunua sabuni au unanunua unga, basi jitahidi kusoma taarifa Kwenye kipeperushi au kwenye lebo ya bidhaa husika ili uangalie kama vile bidhaa ina ubora. Ukifanya hivyo, basi itakuwa na faida kwa familia yako na kwa uchumi wa nchi hii, kwa sababu tunawahitaji Watanzania wawe ni watu wenye afya bora, watumie bidhaa ambazo ni bora, waweze kuwajibika na kuzalisha uchumi wa mtu mmoja mmoja na nchi kwa ujumla. Kwa TBS kwa kweli ipo karibu na wananchi wote Tanzania nzima ikiwemo kanda ya kusini ili kuweza kutoa huduma. TBS ni ofisi ya umma, mnakaribishwa hapa Mtwara, ipo kwenye jengo la Sokoine, mnakaribishwa kupata elimu au kama una uhitaji wa utambuzi wowote ule wa bidhaa ulionunua au unataka kufanya usindikaji wa biashara yoyote ile, usindikaji wa bidhaa yoyote ile, iwe ni korosho na bidhaa nyingine, iwe ni ufuta au mafuta ya kula, au unataka kununua bidhaa yoyote kutoka nje ya nchi, tuko na wenzetu karibu hapa Msumbiji, basi TBS ipo kwa ajili yako kukusaidia namna gani utaweza kununua bidhaa hiyo yenye ubora ikawafikia wananchi wa Tanzania na wao wakaweza kutumia wakapata afya na ukapata biashara nzuri, ukapata uchumi. Hii itawasaidia sana. Kwa hiyo muitumie ofisi hii, iwe ya hapa Mtwara, iwe ya Songea, basi mnakaribishwa sana. Pale Songea ofisi ya TBS iko katika jengo la NSSF, mnakaribishwa mfike pale. Lakini pia hata kama hujafika, una simu unaweza ukapiga kama una uhitaji wowote wa huduma ya TBS, piga simu basi utafikiwa. Kwa hiyo tunakaribisha na wananchi katika